Tujue kama mwanamke inakuwa ni chachu ya maendeleo ndani ya taifa letu. Kwa hiyo wanawake tujue tu kama tunaweza.
Mwanamke na uongozi ni chachu ya maendeleo kwa taifa na dunia kwa ujumla. Hakika wanawake tunaweza.
Wanawake na uongozi ni chachu ya maendeleo ya taifa na dunia kwa ujumla. Kauli hii inakuja mara baada ya kuona dunia yetu ya leo wanawake wengi wamesimama na kufanya vyema katika nyanja mbalimbali za uongozi, kuanzia ngazi za chini mpaka kitaifa, kifamilia na hata kisiasa. Sauti za Wanawake leo inaangazia kisiwa cha Pemba ambacho kina mikoa miwili na jumla ya wilaya 4 ikiwemo Micheweni ambayo ni wilaya pekee inayoongozwa na wanawake, tukimwangazia mkuu wa mkoa ambaye ni Salama Mbaruk na mkuu wa wilaya Mgeni Khatib. Hujambo na karibu katika makala inayoangazia safari ya Bi Mgeni Khatib Yahya ambaye ni mkuu wa wilaya ya Micheweni, mkoa wa Kaskazini Pemba, visiwa vya Marashi ya Karafuu, Zanzibar. Niliyekuandalia makala hii ni Khadija Hassan, mpiga picha Juma Ramadhan, msimamizi ni Abdul Khator akishirikiana vyema na Abu Bakar kwa hisani kubwa ya shirika la ndege la Udit Air Zanzibar.
Jina langu mimi naitwa Mgeni Khatibu Yahya, ni mtoto wa 6 kwenye familia ya watoto 7. Lakini wakati huo huo mimi Mgeni nilizaliwa hospitali ya Wete, nikakulia Wete Kipangani, nikaolewa Wete. Lakini elimu yangu ya msingi nilianzia kusoma skuli ya Miti Ulaya. Baada ya hapo, kabla ya kumaliza kuingia kwenye elimu ya sekondari, nilichukuliwa na nikaenda nikalelewa na mamangu mdogo kisiwa cha Unguja, na kule nikaendelea na masomo kwenye skuli ya Jang'ombe. Baadaye nikasoma skuli ya Raha Leo, lakini baada ya hapo tena nikaja nikaendelea na masomo yangu ya sekondari skuli ya Utaani. Vile vile baada ya kumaliza masomo, kumaliza elimu yangu ya form 4, nilipata ajira ya ualimu kabla ya kwenda kusomea ualimu. Kwa kweli nashukuru sana kwa bahati ambayo nilipata. Kwa hiyo nilianza kusomesha nikiwa mdogo tu. Nilianza kusomesha skuli ya Jadida, baadaye nikafundisha skuli ya Utaani, hatimaye nikamalizia skuli ya Kizimbani. Lakini wakati huo nilikuwa najiendeleza na masomo. Wakati huo nilikuwa nasomesha, wakati huo naendelea na harakati za kujiongezea elimu. Lakini nilichukua digrii yangu ya kwanza chuo cha Zanzibar University. Baada hapo tena nilibadilisha fani kutoka kwenye ualimu nikaja zangu kwenye fani ya business, kwenye marketing. Baada ya kumaliza digrii yangu ile nikabadilisha kada, nikatoka kwenye kada ya ualimu, baadaye hapo nikaingia kwenye Wizara ya Biashara. Wizara ya Biashara pale nilikuwa kama afisa masoko. Baada hapo kulianzishwa Tume ya Ushindani Halali wa Biashara, nikawa kaimu mratibu wa Tume ya Ushindani ya Biashara Pemba. Nikaitumikia nafasi ile mpaka 2020. Pale ambapo Mwenyezi Mungu anaponijalia kuamka mzima, siku yangu naianza kwa mazoezi, kwa sababu natambua kwamba mazoezi ni afya. Kama rais wetu mpendwa anavyohimiza mazoezi.
Wizara hizo zina mamlaka ya kusimamia na kuweka mazingira bora ya watu kufanya mazoezi Kwa kuendelea kutenga viwanja vya michezo na kuzuia uuzaji wa maeneo ya wazi hususan viwanja vya michezo na kuboresha barabara za watembeao kwa miguu na baiskeli ili kuhamasisha watu kutembea na kuongeza usalama wa mazoezi.
Hususan sisi viongozi tuwe ndio mfano mzuri kwenye kufanya mazoezi. Basi binafsi huitumia siku yangu kwa kufanya mazoezi. Kwa siku nakuwa natembea kilomita zisizopungua 4 kwenda na kurudi nyumbani. Lakini wakati huo huo nimekuwa na kawaida ya kuwatembelea wakulima mbalimbali, wachungaji, na vile vile na kawaida ya kwenda hospitali kuangalia wagonjwa. Bali ya pirika zote hizo ambazo nazifanya, basi nahakikisha kwamba saa 1:15 naingia ofisini, kwani wananchi nimewapa mazoea ya kuwa mimi nafika kazini mapema kwa lengo la kuwahudumia wananchi, kusikiliza shida zao na kuweza kutatua yale ambayo wamekuja nayo.
Licha ya kuwa msomi, mgeni ni mwanasiasa anayetueleza alivyoingia katika siasa.
2020 niliingia jimboni kugombania ubunge kwenye jimbo la Mtambwe, lakini kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, chama changu cha Mapinduzi kilinipatia nafasi ya kuingia kwenda kugombea ubunge jimbo la Mtambwe, lakini kama tunavyojua kura hazikutosha. Kulingana na kuwa kura hazikutosha, basi baada ya kumalizika uchaguzi nilipata uteuzi wa Mheshimiwa Waziri wa Tawala za Mikoa. Nilipata uteuzi wa kuwa diwani wa kuteuliwa. Nikashikilia nafasi ile ya udiwani, lakini wakati huo huo ni kaimu mratibu Tume ya Ushindani Halali wa Biashara na kumlinda mtumiaji. Lakini wakati huo niko diwani, lakini wakati huo huo niligombania uwenyekiti wa baraza la madiwani, baraza la mji Wete. Nikabahatika kuwa mwenyekiti wa baraza la madiwani kwenye baraza la mji Wete. Lakini nafasi ile ya baraza la mwenyekiti wa baraza la madiwani nilitumikia kwamba kwenye mwezi mmoja na nusu tu. Namshukuru sana rais wangu mpendwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, akaniamini, akaniteua nikawa mkuu wa wilaya Wete. Nilishikilia nafasi ya ukuu wa wilaya Wete ndani ya miezi 8. Ni alama yangu ambayo nimeiweka na ambayo sitosahaulika ni katika kijiji, kwa mfano kijiji cha Mleteni, kijiji cha Mashuga, Tondooni. Vijiji hivyo vilikuwa havina maji. Lakini tukija kwa upande wa kijiji cha Mleteni, kijiji hicho kilikuwa hakikuwahi kufikiwa na kiongozi. Lakini alhamdulillahi tulipeleka mapendekezo yetu kwa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais alifika kijiji cha Mleteni, lakini wananchi wa Mleteni walikuwa na changamoto nyingi. Changamoto zile zikaweza kutatuliwa zote, ikiwemo changamoto ya skuli, changamoto ya maji, changamoto ya umeme. Kwa kweli wananchi wa Mleteni mpaka hii leo utakapoingia tu Mleteni, wao wanataja nani alisababisha mpaka maji yakafika, nani alisababisha mpaka umeme ukafika. Lakini vile vile wanaendelea pia kumshukuru Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa yale mazuri ambayo wananchi wa Mleteni wameyapata kupitia kwa Dr. Hussein. Yaani nikwambie tu, ni wiki 2 zilizopita wananchi wa Mleteni waliniita na kunipatia zawadi ili iwe ni shukrani kwa Dr. Hussein Ali Mwinyi.
Katika ahadi yake aliyoiweka nitawatekelezeeni.
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu akinijalia, akinipa nguvu, kwa rehema zangu na kwa uwezo wenu na changamoto yenu, mimi katika kijiji cha Mleteni nitawanyanyua. Na twamshukuru Mwenyezi Mungu na yeye pia alikuja hapa akatuta kule Mwembeni, tukafahamiana uzuri mzuri, tukaelewana, tukanini. Pia twamshukuru Mwenyezi Mungu mpaka leo akatuongozea. Kwanza akatupapatulia swala la maji, akatupapatulia swala la barabara, twashukuru pia. Pia na mambo ya shule. Kwa nini watoto wetu walikuwa wadhalilika sana kwenda barabarani? Mtoto mdogo unamtoa barabarani leo, akaenda leo, kesho maisha choka. Huwezi ukakaa hasa ukampiga, maana utataka mtoto umpige, lakini ukiangalia hali ya barabarani sio, mama mjamzito akitoka ni mtihani. Sasa lakini sasa hivi alhamdulillah tunalishukuru hilo na tunamshukuru yeye na tunamshukuru sana sana sana, na Mwenyezi Mungu amjalie, amzidishie, anyanyue, amfungulie, ampe baraka, amzidishie na baraka, amnyanyue alipo, ampeleke zaidi kwengine. Kwani twashukuru Mwenyezi Mungu sana, akatufanyia mambo mazuri sana makubwa. Hakuna kiongozi hata mmoja aliyokaa katika jimbo hili akawahi kuja huku na akatuletea rais isipokuwa ni yeye.
Shukrani zetu za dhati kutokana na kipindi kikubwa huko nyuma tunakotokea, kutokana na hali zetu za nyuma na hali zetu za sasa hivi, mazingira yetu jinsi yalivyo, yani ni nguvu za Mungu pamoja na yeye, na mpaka leo hii kaungana pamoja na sisi na tutazidi kuungana pamoja na yeye. Hata alipanguliwa, lakini pia pamoja na hivyo akaletwa sehemu nyingine ya Micheweni, lakini pamoja na Micheweni, lakini tuona kama yuko kijiji cha Mleteni. Kwa hiyo kwanza Mwenyezi Mungu tunataka ampe faraja kubwa sana kiongozi wetu huyo, na kuangalia kama alivyoangalia jicho la huruma na mpaka sasa. Kwa hiyo mheshimiwa, tulokujia hapa na tulokutia hapa sisi wananchi wa Mleteni ni kukupa shukrani zetu kwanza za dhati kwa fungu lako la huruma ulilokaa ukatutetea kutokana na hali zetu ziko nyuma na mpaka sasa hivi hali ya saizi alhamdulillah. Hapa ilikuwa kwanza jambo la maji ni shida kubwa sana, mfereji ilikuwa hukuti hapa, lakini alhamdulillah saizi kwa utetezi wako alhamdulillah kila kona maji yapo. Muda mfupi tu baada ya kuingia katika kazi. Twashukuru sana. Muda mfupi tu ukafanya mishemishe zako na furaha kubwa sana tulizonazo za kukaa na kutufanyia fanyia mishemishe ukatuletea Mheshimiwa Rais, na kweli alifika Mheshimiwa Rais hapa na sote tulimshuhudia na tayari tukampa matatizo yetu, na alhamdulillah rabbil alamin. Mwenyezi Mungu ampe nguvu na taadhima Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Hussein Ali Mwinyi, na vile vile tunampa shukurani kubwa sana za dhati kabisa katika watu wa kijiji cha Mleteni, wananchi. Na tunaendelea na sasa madarasa 6 tayari alhamdulillah yashapimwa, tushachimba msingi alhamdulillah, tufali zinaletwa na wajamaa sasa hivi wako tayari hekani hekani kutaka endelea na zoezi. Kwa hiyo hizo ni shukrani kubwa sana za dhati kabisa za kwako wewe, wote ni uwezo wa Mungu pamoja na wewe. Kwa hiyo hatuna jinsi ila shukrani kubwa sana sana za dhati kwamba kwa kufanya kazi yako ambayo kwa inapaswa kabisa kabisa na kutufikiria sisi watu wa Mleteni, kwa sababu sisi watu wa Mleteni ilikuwa tuko nyuma vibaya sana, na tulipopata kiongozi wewe na Mwenyezi Mungu akakutia moyo wa imani, na inshallah Mwenyezi Mungu akuzidishe kutia moyo wa imani hata kama umepanguliwa huko uliko, lakini sisi tunajihesabu bado mama tuko na wewe na tutaendelea kuwa na wewe mpaka kufa kwetu. Ushanifahamu? Na alafu tukijaliwa Mungu, cha mwisho kidogo umeandaliwa kijizawadi chako. Ni kidogo tu, lakini utapokelea hicho hicho kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Hicho hicho kidogo. Tupokelee hicho hicho kidogo mama yetu. Kwa hiyo hili mama yetu ndio tulokutia hapa katika kijiji chetu, hatuna kubwa jengine ila kubwa ni shukurani, na Mwenyezi Mungu akupe wepesi katika kazi zako. Ushanifahamu na kufikiria sisi wana kijiji cha Mleteni. Ushanifahamu pamoja na uongozi wako na watu wako, Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi mkubwa na vijana wako akufanyie wepesi mkubwa katika kazi zako biidhnillah.
Kwa upande wa maadili, wakati nilipokuweko Wete, nilijitahidi kupambania maadili kwa vijana wetu Chini ya umri wa miaka 18. Tunaona kwamba vijana wa sasa hivi kama hukuwakazia kidogo tu unaweza kuwakosa. Kwa upande, wakati nilipokuweko wilaya Wete, nilijitahidi kupambana na vijana chini ya umri wa miaka 18, kwa sababu vijana hawa ni wale ambao wanapenda kujaribu, wanapenda kuiga. Kuna vijana ambao walijaribu kufuga manywele, walijaribu kushusha suruali zao mpaka chini ya kiuno. Kwa kweli vijana wale nilipambana nao na nilijaribu kuwafikia kwa sehemu mbalimbali. Wakati wanapokuwa kwenye maskani zao, nilikuwa nashuka kwenye gari na nafika naongea nao, lakini wakati huo wanapocheza mpira nilikuwa nawafikia kuwapa elimu. Lakini hata hivyo shuleni nilikuwa nakwenda mashuleni kuhakikisha kwamba vijana wetu wanakuwa ni vijana bora.
Hawamo darasani, basi wazee wao watawajibika. Ili tunalisema wazi, wilaya haipendi kuona inazalisha watu watoro. Tumefahamiana, salamu muzipelekezi. Jumatatu nije nilikute darasa limejaa. Tumefahamiana? Na nyie ambao mupo muhakikishe munahudhuria kikawaida na munafuatilia masomo yenu.
Bi Mgeni hayuko nyuma katika mapambano dhidi ya elimu. Amekuwa kiongozi mstari wa mbele kuhakikisha anatokomeza utoro katika skuli ndani ya wilaya yake.
Ndani ya wilaya Micheweni nilikuwa na idadi kubwa ya watoto watoro. Nilikuwa na watoto watoro wasiopungua 7,609. Kwa kweli ni watoto wengi mno. Jambo hilo liliniumisha kichwa changu. Na kwa vile mimi ni msaidizi wa Mheshimiwa Rais ndani ya wilaya yangu, nikasema nitapambana kuhakikisha watoto wanapata elimu ya msingi, elimu yao ya lazima. Nikaanza kutumia mbinu mbalimbali kwa kushirikiana na kamati yangu ya ulinzi na usalama pamoja na Wizara ya Elimu kuhakikisha watoto wale wanarudi shuleni. Lakini tumeona kwamba kulikuwa kuna vikwazo vingi ambavyo vinapelekea wale watoto watoroke shuleni. Kwa mfano, ajira za watoto. Tumeona kwamba watoto wengi ambao ni watoro wanajishughulisha sana na uparaji wa samaki, uvuvi, wanajishughulisha sana na ubanjaji wa kokoto. Wengine wanaajiriwa kwa mfano kuuza samaki, wanauza samaki muda wa shule. Lakini kupitia mikakati ambayo tumeipanga, basi tunaendelea kuwarejesha watoto. Na niwaambie tu kwamba juhudi na jitihada hizi ambazo tunazifanya imefika hadi sasa hivi wazee wa watoto ambao hadi leo hawajarejesha shuleni, basi tunawachukulia hatua. Kwa hiyo imani yangu ndani ya miaka hii ambayo mimi nitakuwepo hapa nikiwa mkuu wa wilaya, imani yangu ni watoto wengi tu tutawarejesha kwa kushirikiana na Wizara ya Elimu.
Katika hili swala la utoro tunaona kama kulingana na jitihada mbalimbali za kuzungumza na jamii, mikutano katika vijiji mbalimbali, limepungua kwa kiasi. Ni swala linalokwamisha, lakini pia tunaona kama changamoto hii inapungua hatua kwa hatua. Hii sera ambayo kwamba au hii miradi ambayo kwamba imeweza kuandaliwa na serikali ya kuwarejesha watoto skuli kwa kiasi kikubwa imeweza kufanikiwa, ambapo kwa sasa jumla ya wanafunzi 1358 tayari washaanza kurudi skuli. Kwa hiyo tunao takwimu hiyo hapo, ambao kwamba wanaume ni 451 na wanawake ni 907. Kwa hiyo kila hatua ambayo kwamba tunakwenda sasa, jamii pale inapata mwamko, lakini takwimu ile ya 7,000 ambayo kwamba iliweza kutajwa, tujue tu kama ni miongoni mwao ni wale ambao kwamba wanafunzi walikuwa hawajafikia umri wa miaka 6, ayo wamefikia umri wa miaka 6 lakini hawakupelekwa kwanza.
Lakini jitihada ile ambayo kwamba imefanywa, wanapoingia katika skuli zao pale wanaendelea na lile darasa la kwanza na darasa jingine. Sasa wale wa miaka 14 na miaka 10 na ngapi ndio ambao kwamba wametengewa sehemu yao ili kuweza kuendelea na masomo yao. Kwa hiyo hii hali ya kiutoro iko hivyo, na hatua ambazo kwamba viongozi wetu wanazichukua tukishirikiana pamoja, tunaona takwimu hii ile 7,000 inapungua.
Mimi kama kiongozi sikujifanya kwamba ni kiongozi ambaye mwenye kujikweza. Nilijaribu sana na naendelea kushuka chini kwa jamii. Kwanza ambao nimeyafanya ni kutaka kuwajua ndani ya wilaya yangu hii na idadi ya watu wenye ulemavu wangapi. Na kwa kweli nimepanga siku maalum ndani ya wiki ya kuwatembelea watu wenye ulemavu wa aina tofauti, kuwafikia na kuwafariji, na kwa wale ambao wanahitaji vifaa kuweza kuwapatia. Na tumewapatia wengi tu vifaa, kwa mfano vigari, tumewapatia magongo na vifaa vingi vingi, ikiwa hiyo ni miongoni mwa mikakati yangu ambayo nimejiwekea kuwafikia wananchi wenzangu wa wilaya Micheweni bila ubaguzi. Lakini chengine ambacho pia naendelea kukifanya ndani ya wilaya yangu hii ya Micheweni ni kufanya mikutano shehia kwa shehia, kuhakikisha kwamba tunapunguza ama kuondoa kabisa masuala ya udhalilishaji, kwa sababu jamii yangu ya Micheweni nimeona kwamba uelewa ulikuwa ni mdogo. Mtu anapofanyiwa udhalilishaji basi wanafanya suluhu majumbani, lakini tukafanya mikakati maalumu kupitia kamati yangu ya ulinzi na usalama. Kwa yule yoyote ambaye amefanyiwa udhalilishaji mtoto wake na hayuko tayari kuripoti, basi tunamchukulia hatua. Ilitokezea sasa kesi nyingi kuripotiwa, kesi za udhalilishaji ziliripotiwa, lakini hatimaye sasa ile suluhu ambazo walikuwa wanazifanya majumbani zilikatika.
Ama kwa upande wa kiongozi wetu wa wilaya ambaye kwamba ni Mheshimiwa Mgeni Hatibu Yahya, tuko bega kwa bega, lakini vile vile katika uongozi wake tunaona kama yuko mstari wa mbele kuishirikisha kwanza jamii. Anafika hadi chini kama alivyoagiza Rais kuweza kusikiliza changamoto mbalimbali, na zile ambazo kwamba zimo katika uwezo wake anazitatua, na zile ambazo kwamba ziko juu yake anazipeleka kunako husika. Kwa mfano kama masuala ya barabara, lakini maji, ziko changamoto za maji, anawasimamia wale ambao kwamba ni maafisa mbalimbali wa ugani na maafisa wa sekta mbalimbali kuweza kuhakikisha kama wanatekeleza majukumu yao ipasavyo.
Mbali na hayo, kiongozi huyu amekuwa akisifiwa kwa uchapakazi wake mahiri na kupewa jina la mwanamke jasiri pale tu ambapo anasimama na jamii kuhakikisha anakuwa sehemu ya utatuzi wa changamoto zinazowakabili wananchi katika wilaya yake.
Mimi naweza nikamzungumzia Bi Mgeni kama mwanamke shupavu mwenye moyo wa kujitoa. Saa nyingine naweza hata kumfananisha na wanawake ambao wamefanya mambo makubwa sana duniani. Mfano mke wa rais mstaafu wa Marekani Obama, ambaye alitengeneza hope kubwa kwa wale wote ambao walikuwa wanakata matumaini, hasa vijana ambao walipoteza matumaini ya maendeleo ya baadaye kupitia kutoa story ya mume wake alivyokuwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Bi Mgeni ndivyo alivyo, ni mtu ambaye yeye ni mtu anayejenga matumaini kwa watu ambao wanaonekana kukata matumaini, na hasa kwa kuonesha yeye alikotokea na changamoto alizozipitia mpaka alipo. Kwa hiyo naweza kuzungumzia kama mtu shupavu ambaye anapenda kujitoa, ambaye hasubiri nani na nani na nani kwenye jambo la maendeleo. Anaweza akafanya kwa muda mfupi na efficiency ikaonekana tu. Lakini pia ni mtu ambaye kwa muda mfupi sana tokea aje kwenye wilaya ya Micheweni akiwa kama kiongozi mwanamke amekubalika na wananchi na makundi mengi ya wananchi yamemkubali sana.
Kama kiongozi, kama mlezi wa baraza la vijana, Naendelea kuwashika mkono vijana wangu ambao wamo ndani ya wilaya yangu, lakini vile vile kupitia mwenyekiti wa baraza la vijana nimemtaka ahamasishe vijana ili wajiunge na baraza la vijana. Lakini hata hivyo ndani ya baraza la vijana kuna vikundi tofauti tofauti. Nikiwa mlezi, nikiwa mama, nikiwa kiongozi, huwavifikia vile vikundi na kuwasaidia kile ambacho wanahitaji. Kwa mfano, kikundi ambacho kiko Shumba Vyamboni, ambao hawa wanajishughulisha na ukulima wa pilipili. Nilifika pale wakatueleza changamoto yao kubwa ilikuwa ni upatikanaji wa maji. Kama wilaya tulisaidia kuwajengea hozi, lakini hata hivyo tulikuwa wakati walikuwa wanazalisha pilipili kwa wingi na pilipili zile zilikosa soko. Kwa hiyo mimi kama mlezi wao nilichukua jitihada za makusudi kuhakikisha pilipili zile tunazitafutia soko ndani ya Pemba na nje ya Pemba.
Kikundi chetu tumepata bahati cha kuwa karibu sana na viongozi wa serikali akiwemo DC, yani mkuu wa wilaya, na ametusaidia katika shughuli tofauti tofauti ambazo kwa za kutupa sapoti kuweza vijana kujinyanyua kimaendeleo, kama vile kutugaia baadhi ya mbegu. Amekuwa akitupa mbegu mara kwa mara, lakini pia kututafutia soko la pilipili mbuzi. Ametutafutia soko kwa njia ya mtandao na njia ya kawaida, na tumeweza kufanikiwa kuuza mara nyingi sana, na bado anaendelea kutulea kwa kutushauri pale ambapo kuwa tunahitajika kushauri, pa kutuletea wataalamu pale inapohitajika kutuletea, na tuko vizuri, tunashirikiana naye kwa hali na mali. Ni kiongozi mzuri sana, manake ni tofauti na, yani umithili wake naweza nikammithilisha kama mwanaume dhidi ya ushupavu wake, upendo wake kwa vijana wake na shughuli nyingi, kwa sababu hata akija hapa hata jembe anashika analima na sisi. Kwa hiyo ni kiongozi wa kupigiwa mfano.
Kwa upande wa vijana wengine, kwa sababu na vijana wengi tu, na mimi kama mama, kama mlezi, kama kiongozi, ni lazima nahakikisha kwamba vijana wangu wanajishughulisha na shughuli mbalimbali na wanaachana na vitendo vibaya. Kwa hiyo kuna vijana ambao wamejikusanya wakaanzisha uhifadhi wa mazingira, kwa sababu ndani ya wilaya yangu ya Micheweni uharibifu wa ukataji miti ovyo ni mkubwa mno. Kwa hiyo kupitia vijana hao tumewatafutia eneo ambayo eneo hilo lina mikorosho. Mikorosho ile wanajamii walikuwa wakishambulia sana. Kwa hiyo tuliwakabidhi wale vijana na tukataka walisimamie suala hilo la kuhifadhi mazingira.
Mheshimiwa DC ametupa mashirikiano kama yafuatayo. Kwanza, mashirikiano ambayo tunaungana nayo ni ufugaji. Alituahidi kwamba tutakapoanza atatupa mashirikiano ya kukidhi mahitaji au kuongeza kipato kwa ajili ya ujasiriamali. Lakini juhudi ya pili ambayo au ahadi ya pili ambayo Mheshimiwa DC alituahidi ni kututafutia masuala ya nyuki. Na sasa hivi ametuahidi kutupatia masega 10 ya nyuki, na kiukweli Mheshimiwa anakwenda mbio kwa ajili afanikishe swala hili la ufugaji. Lakini pia ametuhamasisha mambo mengi kuhusiana na masuala ya hapa ili eneo litunzwe na lihifadhike. Kama sasa hivi eneo ni la mikorosho, lipo mikorosho ipo, lakini pia tumeongeza mikorosho kwa sababu eneo tulilonalo lilikuwa na uharibifu. Sasa tumeona sisi na ushauri wake tuongeze mazao au tuongeze kuzalisha ile mikorosho ili lile eneo lililokuwa limeharibika basi liweze kutunzika na wale waharibifu wasiweze kuliharibu. Mheshimiwa DC ana azma kwamba sehemu hii ya Saninga aiweke eneo la kisasa, kwa sababu Sasa hivi ametaka kama vijana tubadilike, na kweli tumebadilika. Na yeye kama Mheshimiwa DC au kama mkuu wa wilaya hii amedhamiria kabisa, na kweli tunaona mashirikiano, kila kitu tunachokifanya tunapata ushauri kwake, na yeye anatia mkono wake kwa ajili ya kuendesha hii shughuli mbele.
Vile kuna vikundi vingi ambavyo tumevifikia, nikivitaja hapa siwezi kuvimaliza. Kwa mfano, kuna kikundi kilikuwa ni kikundi cha kilimo cha mwani pamoja na uvuvi. Wana kikundi hao walipatiwa boti, lakini hatimaye waliomba mashine. Kwa hiyo kama wilaya tuliwahangaikia vile vile wakaweza kupata mashine, na wanayo mashine, wana boti, wanaendelea na kujishughulisha na shughuli zao za ukulima wa mwani pamoja na uvuvi. Lakini kwa upande pia wa wakulima wa mwani tumewahangaikia kuweza kupata taitai pamoja na kamba. Lakini vile vile kawaida yangu kuvitembelea vikundi mbalimbali. Kwa mfano vikundi vya watu wenye ulemavu hufika na kuwapatia vifaa. Kwa mfano kuna kikundi cha watu wenye ulemavu ambao wanajishughulisha na ushonaji, basi tulihangaika na tukafanikiwa kuwapelekea vyarahani viwili tuliwapelekea, na hatimaye wamo wanajiendeleza na shughuli zao. Lakini kwa vikundi vingine ambavyo pia vikundi vya ufinyazi tunafika na kuwapatia elimu. Kama nilivyowaambia, ninayo digrii ya biashara, kwa hiyo najua namna gani mjasiriamali anatakiwa awe na namna gani mjasiriamali anatakiwa awe mbunifu. Kwa hiyo nafika binafsi, nafika kwenye vikundi vile kuwapatia elimu ya ujasiriamali, japo kwamba ni dakika chache, kutaka wabuni mbinu mpya.
Nafasi ya mwanamke iko vipi kwa sasa ukilinganisha na hapo awali katika uongozi?
Mfano mimi mkuu wa wilaya ambaye ni mwanamke ndani ya wilaya hii ya Micheweni, lakini hata hivyo tunaona kwamba tuna rais mwanamke na maajabu anayoyafanya ndani ya Tanzania yetu. Vile vile tuna spika mwanamke kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na naibu spika kwa Zanzibar. Hata hivyo mawaziri, Mheshimiwa mkuu wa mkoa wangu wa Kaskazini Pemba ni mwanamke, lakini ni mambo gani, mambo makubwa ambayo tunayaonyesha. Kwa hiyo wanawake kiufupi, anapopewa uongozi anafanya, anaongoza kwa umakini mkubwa sana.
Na swala la mfumo je, limezingatiwa?
Tofauti ambayo iliyokuwepo zamani na sasa. Zamani kulikuwa na mfumo dume, lakini sasa hivi alhamdulillah mambo yanakwenda vizuri tu. Japo kwamba kuna watu ambao wanajaribu kurejesha nyuma jitihada za viongozi wanawake, lakini kama sisi wanawake ambao ni viongozi, basi tutajitahidi kuonyesha kwamba mafanikio yanapatikana. Mimi ni kiongozi, lakini wakati huo huo ni mama mwenye familia. Kwa hiyo nafanya shughuli zangu zinazoniwajibikia kwenye familia yangu, lakini wakati huo huo nafanya shughuli zangu ambazo pia zinaniwajibikia kwenye nafasi yangu ya uongozi bila ya kuathiri chochote kile. Kwa kweli kuna kitu ambacho ndani ya uongozi wangu huu sitokisahau. Kitu ambacho kuna watu tu wanapenda kukurejesha nyuma, lakini kupitia hicho kikwazo na nikaweza kukimudu na nihakikishe kwamba hakuna chochote ambacho kinaweza kunirejesha nyuma. Kwa mfano, katika kusimamia yale maadili ya watoto chini ya umri wa miaka 18, ilijitokeza changamoto kubwa ya mtoto ambaye yuko chini ya umri wa miaka 18 kumpiga mimi bakora tatu kama mama, kama mlezi, kama mwalimu. Lakini kwa kweli ilikuwa ni gumzo, ilisemwa vibaya kila pembe zote ndani ya mkoa huu wa Kaskazini Pemba. Lakini kama nilivyoahidi, Nitapambana kuhakikisha vijana wangu wote ambao wako chini ya umri wa miaka 18 wanakuwa ni vijana bora, wanakuwa ni vijana wenye maadili. Niendelee kushukuru serikali yangu ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya uongozi wa rais wetu mpendwa Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kuniamini, kunipa ukuu wa wilaya hii ya Micheweni. Lakini vile vile nawashukuru viongozi wenzangu kwa mashirikiano yao makubwa ambayo wananipatia siku hadi siku. Lakini pia napenda sana niwashukuru sana sana wananchi wenzangu wa wilaya hii ya Micheweni kwa kunipa mashirikiano ya dhati, lakini bila kuisahau familia yangu, hususan mume wangu kipenzi kwa juhudi na jitihada anazonipa na mashirikiano anayonipa kwenye safari yangu yote hadi kufikia hapa nilipo.
Hii ni Sauti za Wanawake. Mpenzi mtazamaji, tumesikia simulizi ya safari ya mgeni Khatib Yahya, mkuu wa wilaya ya Micheweni Kaskazini Pemba, katika uongozi. Dunia sasa inamwangazia mwanamke kwa jicho la mafanikio, hasa pale anapopewa kipaumbele kwenye nyanja ya uongozi. Licha ya kuwa bado nafasi zaidi zinahitajika, tumaini kubwa linaonekana hasa pale tunapoona nyadhifa kubwa kushikiliwa na wanawake na kusimamia ipasavyo. Tanzania yetu inajivunia kuwa na rais mwanamke, spika mwanamke, bila kusahau mawaziri, wabunge, wakuu wa wilaya pamoja na wakuu wa mikoa na makatibu. Wanawake ni chachu ya maendeleo kwa taifa na dunia kwa ujumla. Wapewe nafasi.
Mwanamke na uongozi ni chachu ya maendeleo kwa taifa na dunia kwa ujumla. Hakika wanawake tunaweza.
Nikushukuru kuwa nami toka mwanzo mpaka mwisho wa makala hii ya mkuu wa wilaya ya Micheweni mkoani Pemba, Bi Mgeni Khatibu Yahya. Msimulizi wako ni mimi Khadija Hassan, kwa hisani kubwa ya shirika la ndege la Unit Air Zanzibar. Kwa heri.